Swali mwalimu wangu,
Naam.
kuna watu wanaitwa watu wa Legio,
Walecho.
Legio Maria.
Ehe.
Sasa hawa watu kulingana na elimu yangu, okay, sijui ni verse gani, lakini kuna mahali Biblia inasema tusiwafuate na tusiwaamini.
Ehe. Naam. Naam.
Lakini mtu wa Legio unapata akikwambia usiende nyumbani, kuna kitu itafanyika.
Ehe.
Unapata wenye alikuambia unaenda
Naam. Itatendeka.
na inatendeka.
Naam.
Sasa hapo ndio mimi nilikuwa na swali, tuelimishe hao watu inafaa tuwaamini ama tusiwaamini?
Kwanza wacha tutafute jina Lecho kwa Biblia, si ndio? Kwanza wacha tuanze na mwalimu wangu. 5:9 Marko.
5:9 Marko.
Wacha tuanzie ama anzia tu 5:9 Marko kwa sawa. Kwanza tutoe ile jina Lecho kwa Biblia. Alafu nikwambie wanatumia nini kwa kuambia wewe. Soma, inasemaje?
Inasema akamuuliza, jina lako nani?
Ehe. Kwanza anzia hapo juu kidogo.
7.
Inasemaje?
Akapiga kelele kwa sauti kuu.
Sasa Yesu wakati alikuwa anapita pita, alipatana na mtu alikuwa amepakawa na mapepo. Alikuwa anaishi makaburini.
Naam. Makaburini.
Soma.
Akasema
Akasema alipomwona Yesu, akasemaje?
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Mwana twende. Ehe.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Nakuapisha kwa Mungu.
Usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo chafu, utoke mtu huyu.
Twende. Naam. Mfanyaje? Safi.
Akamuuliza, jina lako nani?
Sasa Yesu anauliza pepo, jina lako?
Nani?
Soma.
Akamjibu,
Mwalimu wangu weka King James kwa meza.
naam.
Usome King James na usome hiyo pia, eh?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuulizaje? Jina lako nani?
Akamjibu, jina langu ni Legiona.
Akamwambiaje? Jina langu ni Lecho Legioni.
Legioni.
Na kuna dini inaitwa Legion.
Legio Maria.
Kwa nini inaitwa Legio Maria?
Naam.
Kumbe kwa mujibu wa Yesu jina Legion ni mapepo.
Mapepo.
Lakini dini Kenya kuna dini inaitwa Legion.
Legio Maria.
Kwa tukitafsiri katika lugha ya kueleweka ni mapepo ya nani? Ya Maria.
Naam.
Hiyo kwanza ni ya kwanza. Legion ni mapepo. Sasa wacha nikwambie wanatumia nini? 16:16 Matendo ya Mitume.
16:16.
Matendo ya Mitume.
16:16 Matendo ya Mitume inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi.
Aha. Naam. Ya nini? Pepo ya uakuzi. Yaani pepo la uakuzi ni kwamba mtu anakuona ndani wewe. Anakuambia kesho ukienda kazi utafutwa. Na kweli utafutwa. Alikuwa na pepo la uakuzi.
Wa uaguzi.
Kumaanisha kuna watu leo wanatumia mapepo ya kuangua watu.
Ya uaguzi. Naam.
Wanatumia mapepo kuangua nani?
Watu.
Lakini msingi wetu ni hii. Sisi hata hii hatuna shida nayo. Kile kitu vai kushika kwanza, lecho haistahili hata ikue. Yesu angekuwa saa hii, yale yote yote yangekuwa mapepo.
Naam.
Kama kuna mtu alejo Maria hapa akuje. Sasa kulikuwa na mwanamke mmoja ako na pepo la uwaku.
La uaguzi.
Ehe. Nasemaje?
Inasema hivi, ya uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Aliwapatia watu faida mingi kwa kuwa anakuambia ndugu yangu, toa leo 500, kesho utaenda upate 1000.
Kwa kuagua
Na kweli watu wanapata. Lakini huyo si Mungu amepeana, ni pepo la uwaku.
la uaguzi.
Sasa Mungu anatuambiaje? Deuteronomy 13:1.
Deuteronomy
13:1. Sasa inafaa tuangalie Mungu naye anatuambia aje.
13:1.
Moja.
13:1 inasema,
Inasemaje? Kwanza wale si wanaamini jamaa anaitwa Ondeto, si ndio?
naam kabisa.
Wanaitwa Ondeto, si ndio? Alafu nawekanga kakitu kwa msalaba kwa hapa kwa shingo kwa Ondeto. Alafu wanabeba nini? Ile rungu yao.
Naam.
Unapatanga wengine sio ati huyu ni Mikaeli, sio huyu ni nani, sio huyu ni nani. Kila mtu unaweza pata lecho akona fimbo imechorwa kama kisu. Anasema huyo ni Michael, ni wa kukatakata maadui. Wanasema hivyo. Unapata mwingine akona fimbo imechongwa ati sasa huyo ni wa kupiga wacha.
Wachawi.
Wacha nikwambie, nitakwambia wachawi wanapikwaje. Soma mwalimu wangu.
13:1 Kumbukumbu la Torati.
Moja.
Kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto
Nani? Au mwotaji wa ndoto
akikutolea ishara au ajabu,
akitolea ishara ama ajabu,
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu,
ikatukia hiyo ishara ama na Yesu Maria.
hiyo ajabu.
Anaweza kuambia kesho utapatikana, hii itoke.
Itokee.
Haya, soma.
Aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine
Naam. Na tuifuate miungu mingine Safi.
usiyoijua, Tuitumikie hiyo. Wewe usiyesikize maneno ya nabii yule.
Usiyasikize maneno ya nabii Sasa inafaa usimsikize.
yule.
Wakati utamsikiza uamini ndiye atakufuata.
Naam.
Lakini inafaa usimsikie itatokea.
Usimsikize
Lakini yule Mungu ambaye amekupeleka si Mungu wa Biblia.
Wa Biblia.
Chenye tunaangalia pale ni Mungu mkani amekupeleka huko. Atakutabiri, lakini yule Mungu ambaye anatabiri kwake sio Mungu wa kweli.
Naam.
Unaona? Lakini itatukia. Wewe unajua kwamba shetani pia anafanya miujiza.
Naam.
Anafanya miujiza. Na ndio ujue miujiza ya shetani mpaka kuwe na roho wa Kristo ndugu yangu.
Naam.
Mpaka uwe umejua kweli vizuri. Lakini hivi vitu za kupapasiwa injili, ndio maana watu sasa wanaamini miujiza kuliko Biblia. Sasa hivi nakwambia ukweli. Wakristo wanabeba Biblia kwenye makwaba wakienda kanisa. Ukimsimamisha usome andiko moja kwenye Biblia atakupiga mawe. Yenye amebeba mwenyewe. Wacha yako yenye hata uko nayo. Lakini Mungu yenye amebeba atakwambia hapana, Mungu anaangalianga roho. Hiyo ndio shida ya Wakristo. Wakristo wale hawapendi kweli. Mimi nakwambia ukweli. Hata unaona hao watu wenye hapo unafikiria kila mtu amekuja kwa ajili ya kweli. Hapana. Mwingine amekuja kupoteza muda, mwingine yani anaona tu amepoeka akuja asimame hapa. Lakini mimi nakwambia chenye umesikia hapa leo. Unaona leo hiyo ndio itakuhukumu siku ya mwisho.
Naam.
Ndugu yangu tumeelewana?
Tumeelewana mwalimu. Na niko na swali tu ya mwisho kabisa alafu naenda.
Uliza hata kama ni tano, usilimit.
Sasa okay, pole kwa kukuambia hiyo.
Na kuna jambo pia sikuwa nimetaja lakini uliza tu kuhusu ile Maria.
Pole, lakini wacha nikwambie mimi ni Mjaluo.
Naam.
Sasa unapata kule kwetu.
Naam.
Unataka kwenda kujenga.
Naam.
Unaambiwa oh, mara hii mila inasema usijenge hapa, babako alijenga hapa utakufa. Na yenyewe kweli kuna wengine wakijenga unaambiwa lazima sijui
ufanye matambiko.
Ndio unaona?
Oh, mambo ya mila mila.
Mambo mila mila. Sasa inafika mtu anataka kwenda kujenga, anaangalia mila na anaomba. Na hiyo kitu pastor, mimi nimeiona tukienda kupiga mama yangu boma. Ilifika mpaka mahali mapasta wenyewe wamekataa kufiaka hapo ati mama yangu ni mjane.
Na ni mapasta?
Mapasta wenyewe.
Hao si mapasta, hao ni mikora.
Mpaka ilibidi mashemeji wangu mimi na ndugu yangu ndio tulifyeka hapo, tukaambiwa utakufa. Mpaka wa leo sijai.
Umekufa?
Sasa nimekataa. Sasa ndio nilikuwa nataka unifunulie.
Wacha nikwambie. Kwa Yesu yeyote ambaye anamwamini Kristo, wacha nikwambie, yeyote ambaye anaamini Kristo alaaniwi na uchawi mpati. Mwalimu wangu.
Naam.
23:23 kitabu cha Hesabu. Yeyote ambaye anaamini Kristo, yani wacha nikwambie, unajua ukiwa Mkristo inafaa Kristo akae ndani yako. Chenye unafanya ni Kristo ameamua.
Ameamua.
Sasa Kristo anarogwa. Hebu soma.
Inasema, Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Inasemaje? Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, Hakuna uganga kwa Israeli. Na wewe ni Israeli wa kiroho, utaroho kwaje? Unajua, acha nikwambie shida yenye inatokea watu wengi. Mwalimu wangu zaidi ya 20:18 Ezekiel. Hiyo ndio shida ambayo inatokea kwa Wakristo wa leo. Wakristo wamefuatana na miungu ya baba zao. Sasa kuna watu wanaishi kwa sababu ya utamaduni, na ile utamaduni inawatesa. Sasa kuna tamaduni zingine zinatesa watu, basi wasaidii. Kuna tamaduni zingine si lazima. Unaona, kuna mila zingine ndugu yangu, ati saa kwa mfano, ati saa hii, najua zamani ati saa hii kabla ndugu yako mkubwa hajaoa au usioe, na akikosa kuoa kwa mfano hajaoa na ako miaka 80, wewe uko 78, si ndio?
Naam.
Aende mpaka 100 hajaoa, wewe utaoa na utazaa lini? Kwani wewe ni Abrahamu? Abrahamu alizaa akiwa mzee, na sasa hivi mnafikisha miaka 30 mmeenda. Ati sasa hivi unajua kama dada yako mkubwa hajaolewa, usiolewe. Usiolewe. Mimi naoa. Mimi hata nilioa mbele ya ndugu zangu wawili. Na sijakufa, na mmoja bado mkubwa hajaoa bado, na hapo tu ana enjoy maisha, mimi niko na shughuli zangu na huko. Hebu soma.
20:18 Ezekieli.
Inasemaje?
Kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msiende katika amri za baba zenu,
Safi. Msiende katika amri za baba zenu,
wala msizishike hukumu zao, wala msijitie unajisi wa vinyago vyao.
wala msike hukumu zao, Usijitie unajisi kwa vinyako Kuna vitu wazazi wanafanya.
vyao.
Sasa kwa mfano sasa hivi uko hivi ndugu yangu, uende nyumbani upate mama yako anafunganga ile mbuzi ya Waafrika ya zamani, yani nyoka.
Naam.
Akwambiange wewe lishanga hii nyoka chakula, utalisha? Si unatii mzazi? Eh? Vitu zingine hata ukikataa itakufuata.
Naam.
Hakuna laana itakupiga kwa sababu ati umekataa kulisha mzazi nyoka. Hakuna. Amna, hakuna laana itakufuata ati wewe umekataa kutahiri. Hakuna. Hakuna. Hizo vitu hakuna.
Naam.
Ukikaa ndani ya Kristo, Kristo ndiye anaongea. Paulo anasema utairiwe, ukose kutairiwa, lakini bora umeamini Kristo, wewe na Kristo ni mwili mmoja.
Naam.
Hii haijalishi. Na ndugu yangu, acha nikwambie saa hii, ukitaka uokolewe, tafuta penye kuna ukweli. Usikae penye kuna uongo. Unajua Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Alipowahubiria wakamkataa. Yesu angeendelea kukaa kwa uongo, alitoka. Sasa hayo wewe Wakristo wa leo amejua kweli na bado anaendelea kwa uongo. Unaona? Hiyo ndio shida ya Kristo. Upeana mic tuone.
Wajua huko mahali natoka panaitwa Got Ramogi.
Naam.
Especially mahali marehemu Raila Amolo Odinga alikuwa anaendaga. Sasa unajua tukiwa wadogo tunaenda kwa msituni pale, ukiingia hauwezi ingia na viatu na lazima uchune matawi uingie nayo, na pale penye unaingia kuna nyungu, na hiyo matawi lazima uweke kwa hiyo nyungu.
Ndio uingie naye. Nyungu.
Sasa, na pale ukiingia, na pole kwa kusema hiyo, lazima uwe wewe mtu kama mimi, wewe uwe ni Waramogi
Sema tu kuna wengine maybe hata wako hapo wanaendanga wanasaidika.
Na sasa mahali nilishangaa pale kama kwa mfano mama yako aliolewa na wewe, hauruhusiwi kuingia hapo, na ukiingia unakufa. Naongea ukweli. Kitu Na wewe huko wewe unaenda.
Mama yako kama aliolewa na wewe. Ukiingia hapo Hiyo sasa kwa mfano madhumuni yake ni nini? Ni watu waingie wakufe ama ni madhumuni yake ni gani? Kwa sababu kama mtu anaingia akufe inasaidia nini watu?
Sasa ilikuwa sasa okay, mimi kulingana na venye nilikuwa naambiwa, nilikuwa naambiwa wewe ukiingia pale, ukirudi Nairobi hapa, wewe waizi hawezi kuattack na yani kitu yote ambayo haiwezi kukufanyikia, na ukienda vita utaishinda.
Ui. Ndugu yangu, wacha nikwambie. Unajua mimi, wacha nikwambie pia mimi story yangu. Unajua mimi ni Waingo. Na unajua Waingo na Wajaluo vile wanakuanga. Wako na mila mingi. Yaani kama kuna watu wako na shida hii dunia mzima, saa hii ni Wajaluo na Waluhya na Wakisii. Wacha niwataje. Zile mila wako nazo hata asiwasaidii. Lakini bado wameshikilia. Lakini wakati utamjua Kristo ndugu yangu, wakati umemjua hivi, eh? Wacha nikwambie sasa vile anasema, wakati umemjua. Mwalimu wangu, Zaidi kwanza 3:17 Matendo ya Mitume.
Naam. 3:17.
Matendo ya Mitume.
Inasema
No, naweke hiyo mic betri.
Iko.
Iko sawa?
3:17 Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
Basi sasa, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua
Maybe kuna maneno ulikuwa unayatenda kwa kutokujua
kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda,
na kama na wazazi wako walikuwa wanatenda. Yaani ulifanya tu kwa sababu wazazi walikuwa Hata huko unajua maana yake nini, lakini kwa sababu ulishurutishwa na wazazi, si ndio?
wanafanya. Naam.
Ukafa.
Ukafanya.
Haya, soma.
Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo.
Kristo wake atateswa. Safi.
Tubuni basi murejee, ili dhambi zenu zifutwe.
Tubuni. Halafu ukishajua ulitenda mambo kama hayo kama wazazi wako, ukishajua Kristo unatubu.
Naam.
Ukishatubu sasa, ukishatubu sikia nini kinaendelea baada ya kutubu tu, mwalimu wangu.
Naam.
Baada ya kutubu, sikia 3:20 kwa kitabu cha Wagalatia. Baada ya kutubu, sikia sasa nini kinaendelea ndani ya maisha yako. Mimi pia nilikuwa na shida.
3:20.
Mimi kwanza nyanya yangu alikuwa anatengeneza ile kitu ya kutengeneza chang'aa, ile kitu ndefu ile. Na kama mimi sijakuza, hawezi washa moto. Hata kama nimesafiri, mpaka niletwe nirudi, niguse tu. Na nilifanya. Lakini sikuwa najua. Na kuna mambo mingi pia tulifanya katika masuala ya ukoo, mila mingi. Sasa zingine hata saa hii watu wenye wako hapo wakikwambia mila walifanya saa hii, unaweza shtuka. Hata hii yako maybe ni kidogo.
3:20 Wagalatia.
Inasemaje?
Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja.
3:20 wa Galatia.
3:20.
2:20.
2:20 Wagalatia
Inasemaje?
inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Ukishaamini Kristo utakuwa umesulubiwa pamoja na Kristo, lakini unaishi.
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Bali Kristo yu hai ndani.
Ndani yangu.
Sasa wewe ndugu yangu ukimwamini Kristo, Kristo ndiye anaishi. Na Kristo akiishi hawezi enda kwa uganga. Kristo kwanza inafaa kwanza ukiingia pale penye vinyako hivi, sinakufa. Kuna siku moja Wafilisti walichukua sanduku la agano. Samueli wa kwanza mwalimu wangu 4. Wafilisti walichukua sanduku la agano la Israeli. Wakati walilipeleka wakaweka kwa nyumba ya miungu yao, wakaweka karibu na mungu wao alikuwa na Dagoni. Wakati waliweka hivi, Dagoni ilianguka. Kwa sababu gani? Hiyo sanduku ilikuwa imebeba utukufu wa Mungu. Ukishamwamini Kristo unabeba utukufu wa Kristo. Ukiingia penye vinyako vinakufa, haifanyi kazi. Lakini sasa hiyo ndio shida wa Kristo hawaamini. Ndugu yangu, hata sasa hivi acha nikwambie, ukishaamini Kristo hivi, hata uingie kwa hiyo nyungu, hizo vitu havitafanya kazi, zitakufa.
Naam.
Kwa sababu hauko umemwamini Kristo. Ndugu yangu, jaribu kumwamini Kristo. Utaenda na utaingia na utatoka na utaenda mpaka usimame. Huyu mtoto una nini kama amekuwa mchawi? Unajua mganga akiwa amezoea kukupeleka kwa uganga, ukishamkubali Kristo anaonanga wewe ndio mganga.
Inabadilika.
Unaona waganga wengi wakishajua yani wamezoea kukuhangaisha. Ukimpokea Kristo hivi waone wanafanya vitu haziendi, waonanga ni kama ameenda kwa mganga mkubwa Tanzania kuliko wetu. Hapana, mganga wetu ni Kristo anaishi. Huyu yenu atakufa. Hao waganga wa sasa watakufa, Kristo anaishi mpaka milele. Na ndio maana tuko ndani yake, anatupigania. Hatuwezi kuogopa. Hii sasa kwanza unajua mwalimu wangu tuko na mkutano wa Injili huko Migori.
Naam.
Migori na Kisumu na Siaya mwezi wa 4. Mwezi wa 4. Mikutano siko huko Migori, Siaya na Kisumu. Tutaingia huko tuone wale malecho. Maiki.
Unajua mwalimu wangu sasa hapo. Unajua hapo mwalimu nakuambia.
Mimi nitaingia huko. Unipeleke siku moja.
Ni nyanyangu peke yake alikuwa anaingia hapo.
Sasa wacha nikwambie. Unajua matambiko mingi imekuwa ikitendeka kwa sababu watu hawakuwa kitu ya kwanza wamemjua Mungu, hiyo ni ya kwanza, si ndio? Watu wa zamani walikuwa wanaishi kwa utamaduni wao, lakini tatizo walikuwa wanafikiria huo utamaduni wao ndio unawasaidia. Hapana. Kwa mfano walikuwa wanafanya vinyago mvua inanyesha, si ndio?
Kweli kabisa.
Walikuwa wanafanya mvua inapi.
Inapita.
Wacha nikwambie mbona mvua ilikuwa inanyesha na mbona mvua ilikuwa inapita, si ndio mwalimu wangu?
Na ya mwewe ya kipoint boy inatoka juu inaanguka.
Mate? Ni mwewe. Wacha nikwambie nini kilikuwa kinatendeka kwa hizo vitu.
Naam.
Biblia iliona kila kitu. Hakuna kitu Biblia iliacha nje.
Ni vile tu Wakristo hawasomi. Kwani saa hii mimi naweza enda mlima nini ati ni inama hapo. Tulikuwa tunaenda pale kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba Mungu anaishi kabla ya ukweli chakuja, si ndio?
Pale. Naam.
Si Yesu alisema hubirini injili kwa duniani mzima.
Naam.
Sasa injili ilitufikia kwa wale ambao alikuwa amewakabidhi. Hata pia na sisi lazima tufikishe injili mahali penye haijafika.
Haijafika.
Sasa ikishakufikia wewe utafikishia huko kweli. Unaona? Lakini sasa tatizo la Kristo, wakati walikuwa wanafanya vitu wanaona huyu ni Mungu wetu ndiye amejibu. Hapana. Huyo tu Mungu wa mbinguni alikuwa anajibu. Hebu soma 14, 15 Matendo ya Mitume.
14:15 inasema 14:15 inasema hivi.
Matendo ya Mitume. Inasemaje?
Inasema wakisema akina Bwana, mbona mnafanya haya?
Naam. Safi.
Sisi nasi tu wanadamu hali moja nani na ninyi, twawahubiri habari njema
Twende. Twahubiri habari njema
ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili.
na mke kwanza mwalimu wangu kuanzia 12.
Naam. 12 nasema wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji.
Twende. Safi.
Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji la maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano.
Safi. Twende.
Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua mavazi za nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya?
Naam. Twende. Safi. Wakisemaje? Naam. Mbona mnafanya haya? Sio ni kimila huyo mzee alikuwa anaendeleza.
Naam.
Alikuwa kwanza amejenga kama madhabahu yake. Si ndio?
Naam.
Sasa alikuwa anafanya kafara kafara hapo. Anatoa sadaka. Sasa Paulo anauliza mbona mnafanya haya?
Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twahubiri habari njema, habari njema, ili mgeuke na kuyaacha mambo haya
Twende. Twahubiri, soma. Mgeuke na kuacha mambo haya.
ya ubatili, na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari
Twende. Safi. Mnamwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na bahari.
na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita
Twende. Ambaye zamani zilizopita
aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe
aliyaacha mataifa yote waende katika njia zao.
wenyewe.
Kumbe nani aliwaacha?
Mungu
Mungu ndiye aliyewaachilia waende katika njia zao mpaka ujumbe wa kweli itakapowafikia kwa wakati wao.
wenyewe. Naam,
Aliwaacha wafanye hivyo kwa sababu ujumbe haikuwa imefika.
imewafikia.
Kusoma.
Lakini hakujiachia pasipo ushuhuda.
Hakuwaachia pasipo, hakuwaachia wale wa zamani pasipo ushuhuda.
Ushuhuda, ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema akiwapeni
Sikia. Alitenda wema
mvua kutoka mbinguni,
akiwapeni mvua kutoka kumbe katika vinyago zao.
mbinguni.
Nani alikuwa anatenda kazi?
Mungu.
Mungu. Ni Mungu alikuwa anatenda kazi. Si ati ni wao wenyewe, lakini Mungu alikuwa afanye hivi ili ushuhuda ibaki.
Naam,
Waamini kwamba ni vinyago zetu zimefanya, lakini kwa muda tu, wakati ukweli utafika waachane nazo.
naam, kabisa.
Sasa hii unaona mkono wangu mwalimu, hii
Naam.
unaona imekatwa katwa. Hii mkono mimi niliambiwa mtu akinikosea ni point na hii. Na kuna landlord fulani alichukua vitu zangu, nilichelewa na rent yake vizuri. Na yeye kweli nilimpoint na hii mkono nikamwambia hii plot hakuna mtu atajakaa. Sasa hii ni miaka 2.
Watu hawakai.
Hakuna mtu anakaa.
Sasa unaona hiyo ni uchawi ama nini? Swali tu. Ukiona hiyo ni uchawi ama nini?
Mimi nilikuwa naongea tu aju.
Kwa sababu ulikuwa umeaminishwa, si ndio?
Nimeaminishwa na nikakasirika.
Umeaminishwa. Lakini wacha nikwambie, wakati umejua kweli, nenda ujaribu. Nimekupea mtihani na urudishe ushuhuda hapa hapa. Nimekupea mtihani.
Sawa.
Ukishajua kweli, nenda ujaribu. Tuone kama itatendeka. Unaona, ukishajua kweli, hakuna chenye uta point kitendeke. Kwa sababu gani? Mungu amekutoa kwa hizo vitu. Sasa mimi nimekupea mtihani, nenda ujaribu. Na sasa Mwenye hata una point hajakukosea, wewe ndio umemkosea, hujalipa renti yake na unataka umdhulumu. Kwanza inafaa ule utubu ndugu yangu. Si Biblia imesema mliyatenda hayo vile mababu zenu walifanya, na akasema tubuni ba.
Walifanya. Tubuni basi.
Inafaa sasa utubu ndugu yangu, useme Mungu nilitenda kama sijui, lakini kwa sasa nimeamini, sirudi.
Naam, naam, naam.
Ndio Mungu atakusamea. Hata mimi niko sure saa hii ndio umesikia hapa. Hiyo jambo ile ikusumbua. Kabla hujatubu itakusumbua tu. Sasa neno mzuri la wanadamu wa saa hii ni kutubu. Ni kutubu tu. Kuna mwingine ako na swali, mwanadada uko na swali? Hauna swali? Wewe ni mwanadamu mzuri, umetulia, umesikiza. Lakini ningekuomba ungekaa kwa kiti nikusalimie kidogo. Unajua wanadada hawapatikani kwa hii mkutano. Nikusalimie tu. Mimi nikusalimia tu, sina mambo mengi. Na kama wewe ni mchungaji, karibu kwenye kiti, tujadiliane mambo ya Mungu. Usikuwe na mikutano yako kando. Kama wewe ni pastor, karibu kwenye kiti, chenye uko nacho useme, chenye tuko nacho tuelezane. Unajua kuna watu wengine anaweza fika hapa aanze kuhubiri na huko kando kando akisema watu wanasema nini. Unafaa useme kwa mwangaza penye watu wanakuona. Unajua watu wengi mnakuanga na kinyongo na ujumbe ambayo tunahubiri. Lakini mvumilie tu, hizo ni mashindano, mtapona. Bwana, hii mic ya Mungu weka mbele. Bwana. Bwana lina. Haya, tunaendelea. Unajua hii mkutano hatukosangi mapasta, si ndio?
Naam.
Kwanza siku ya Jumapili wanga wametoka kanisa wakipitia hapo. Wengine wakisikia tunawataja wanaenda mbio. Inafaa mtu aikutaja wanasimama, huyu amenitaja, wacha niende polisi nimshtaki. Ukuje na polisi tusome Biblia. At least hata watu wanaweza okolewa. Sasa pia hata huyu dada yangu Mike nimsalimie. Dada yangu, habari ya leo?
Salama.
Kwa salama.
Ndiyo.
Tumekuwa hapa na mjadala na Waislamu. Kuna kitu umesoma?
Mimi labda ningependa kuuliza swali kuhusiana na Waislamu.
Uliza.
Mbona wanampinga Yesu ni Muislamu na ambaye huyo Yesu ndiye aliyekuumba wewe na mimi
Kabisa. Na hao pia.
na wao pia?
Sasa unajua Waislamu hawana hiyo elimu. Na waliambiwa hivi. Waliambiwa kama hawajui jambo watuulize sisi wa Kristo. Sasa hakuna mahali wa Kristo wameruhusiwa waulize Waislamu swali, hakuna.
Ni kweli.
Na Waislamu ndio walioamrishwa watuulize kwa sababu hawajui, hawana elimu.
Na siku gani ambayo watakuja tambua ukweli
Unaona Yesu anasema hivi, mwalimu wangu.
waelimike?
Yesu anasema hivi, 13 10 na ngapi? 36 kitabu cha Yohana
13
3:36 Yohana.
3:36
Yohana, usikie vile Yesu anasema. Unajua hakuna mahali Yesu analazimisha mtu wokovu. Hata dada wewe saa hii. Yesu atakuja na fimbo akwambia wewe nipokee. Hakuna. Hebu soma.
inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Anasemaje? Amwaminie mwana yuna uzima.
wa milele, wa milele.
Ukimwamini Yesu una uzima. Soma.
Asiyemwamini mwana hataona uzima.
Ufanyaje? Yesu sisi tunapohubiri saa hii, atakayeamini aamini. Ukiamini uamini, ukikataa ukataa.
Ukatae.
Sisi hakuna mahali tutakuja kwako tukupige rungu tuseme mbona hujaamini. Hata Yesu hawezi fanya hiyo.
Naam.
Kazi yetu ni kuhubiri, tunaacha ushuhuda. Tunahubiri, tunaacha ushuhuda. Mambo mengine Mungu ndiye anafanya. Unaona? Sisi tunapohubiri Mungu ndiye anayechochea mioyo ya watu kuokolewa.
Kuokolewa.
Unaona?
Naam.
Vema hivi.
Nimependezwa na elimu yenu
Ni elimu ya Mungu.
Tuzidi kuwaelimisha watu wajue ukweli na wamtambue Mungu wa kweli.
Naam. Naye mwanadada, wewe ni Mkristo.
Naam. Ndiyo.
Mkristo, Wakristo tunatumia kitabu gani? Biblia, si ndio?
Ndiyo.
Kwa mfano unaendaga church, si kweli?
Mimi siendangi.
Uendangi.
Ndiyo.
Lakini Biblia unasomanga. Okay. Biblia huwa unasoma. Umewahi andiko kama hii? Msomaji. Acha niulize mwanadada kama amewahi soma andiko kama hii. 22:5 Kumbukumbu la Torati. Umewahi soma andiko kama hilo kweli? Kwa sababu amesema yeye ni Mkristo na anasomanga Biblia.
Biblia.
Kwanza kabla ya hapo mwalimu wangu, nisaidie 8:47 Yohana.
Naam. 8:47.
Yohana. Alafu kuna vitabu hapa. Kuna vitabu hapa, mtu yote ambaye anahitaji elimu hapa. Unaona hii elimu iko hapa. Elimu hii. Elimu iko hapa. Hii ndio hii. Wewe unaona sasa kuchukua utajiri kama hiyo. Yaani wacha nikwambie ndugu yangu, ukiwa na hii hata ng'ang'a hawezi kurusha mapepo. Hata huwezi tanganywa. Sasa hii kitabu ni 50. Sio ati tunauza, mnatupea 50 ili wewe tutoe zingine watu wengine
Wafaidike.
wafaidike. Sasa hii ni 50 tu. Na unajua imeandikwa pambano lililofichika. Soma mwalimu wangu. Niko na huyu dada yangu, najua mimi nimependezwa na yeye.
8:47.
Na mimi ninapopendezwa na yeye sitaki siku nyingine, ama mimi na mhitaji, tunahitajiana, si ndio?
Naam.
Inafaa mimi kama Mungu anafadhili zake ataniokoa. Huyu dada pia akwenda ili tuokolewe wote, si kweli?
Akuwe ndani. Kabisa.
Na yale ambayo Mungu anasema yeye pia, kwa sababu sisi wote ni Wakristo, si ndio?
Naam.
Na sisi wote tunasoma Biblia, si kweli?
Kabisa.
Na Biblia ndio mwongozo Hebu soma.
Wetu. 8:47.
Yohana.
Yohana. Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Huyasikia, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno, Na huyu mwanadada si ni wa Mungu Na ni Mkristo Na anasoma Biblia Na anasema kweli anasoma.
Ya Mungu. Kabisa. Kabisa. Naam. Anaisoma.
Sasa wacha tuone kama andiko kama hili alikutana nalo. 25 23:2 Kumbukumbu la Torati.
23:2.
25 23:5 22:5 Torati.
22:5 Kumbukumbu la Torati.
Yaani kufundishana tu. Unajua nimekuuliza unaamini kitabu gani, ukasema Biblia. Na vile amesema aliye wa Mungu huamini maneno ya Mungu, maneno ya Mungu, si kweli?
Ya Mungu.
Si ndio?
Naam.
Na maneno ya Mungu zinapatikana ndani ya Biblia.
Kabisa.
Na hebu soma tusikie.
Inasema, Kumbukumbu la Torati Inasema hivi.
Nasemaje? 22:5. Dada, usiseme nimekuingilia tafadhali. Nisimamie kwanza.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
yampasayo
Wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
yampasayo
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo Ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ni nini? Ati mwanamke asivae mavazi yampasayo Si ndio?
mwanamume. Naam.
Na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Mwanamke.
Afanyaye mambo haya ni
mbele ya Mungu, Ya Mungu.
ni machukizo mbele ya nani? Yaani yeyote ambaye anavaa mavazi ambayo Mungu hakuweka afae, yaani ni machukizo.
Na ni machukizo.
Sasa unaweza niuliza mwanamke sasa labda anavaanga nguo gani, si ndio?
Naam.
Mwalimu wangu, nisaidie kitabu cha Nahumu 3 mstari wake ni wa 5.
Naam. Nahumu 3
3:5. Alafu niandalie Danieli 3:21. Watu wachukue vitabu. Na wale watu ambao pia mnataka kutusaidia, ndugu yangu Pato Kitasa iko pale, unakuja tu unaweka, tunaendelea na elimu, msichoke. Tunajua kwamba mmetoka makanisani mmetabiriwa, lakini Mungu awasaidie. Na nimewaambia mara mingi, endeni mtabiriwe, mkuje muhubiriwe. Endeni mtabiriwe, alafu mkuje muhubiriwe.
Muhubiriwe.
Huko sasa ni vituko vituko. Utahubiriwa, mtacheza saa ngapi? Muhubiriwe saa ngapi? Na mnacheza masaa 7. Hata nyinyi pia saa zingine, yaani pastor anawachezesha dance masaa 4, anakuja anahubiri 30 minutes, anakula sadaka anaenda. Amuone kama hiyo ni mchezo mnafanyiwa. Atichezea Yesu, chezea, chezea. Yesu anachezewa. Kama hata wewe huwezi enda kwa mama yako mwambie mama nakuchezea, nakuchezea, atakupiga hata na sufuria. Lakini nyinyi mnachezea Yesu. Alitacheza mbinguni.
Mbinguni tunajaza mbinguni.
Hamna.
Wakristo zingine mnashangaza, wale wengine wa kudundu. Hiyo. Kwanza wale Maria, wale Maria wanakushitua. Bwana amesema, alafu wanaruka ruka na mango marefu. Na wahurumia sana Wakristo, lakini sawa tu eh?
Nahumu ngapi?
3:5 inasemaje?
3:5 inasema, tazama mimi ni juu yako.
Tazama, Mungu ana address mwanamke, si ndio?
Naam.
Mimi ni juu yako, ehe,
Asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako.
nami nitafungua. Mungu anapo address mwanamke anasema nitafunua mari.
Marinda.
Kwa mujibu wa hii andiko, Mungu anajua kwamba mwanamke anafaa nini, si ndio?
Marinda. Naam.
Sasa kile kitu ambacho kimeleta kuleta shida hii dunia, 2001 kuna mkutano mmoja ilikuwa huko Beijing, China, si ndio?
Naam.
Kitu inaitwa New World Order, wakati ilikuwa inaandaliwa. Wakatoka huko wakakuja na kitu inaitwa gender equality.
Naam.
Wakaleta kitu inaitwa my choice my choice.
My choice.
Wacha nikwambie, Mkristo yote ukisikia anasema my choice my choice, huyo si wa Mungu.
Naam.
Na ukisikia mwanamke yote kwa ndoa anasema gender equality, huyo si wa Mungu. Kwa Mungu hakunanga gender equality, hakuna. Ni lugha ya dunia ambayo imeleta shida. Ndio maana unalea naona leo tumeongozwa na wanawake hata hawana hekima. Mungu anasema siku za mwisho baada ya maasi tutaongozwa na watoto na wanawake. Sita zinatokea.
Naam.
Ni Mungu alisema hiyo. Katika uongozi wa Mungu hakuna mwanamke anaongoza hata siku moja. Sasa haya, pea dada yangu mic, nisiingie hiyo, mpe mic. Sasa dada yangu, umesema wewe ni Mkristo, si ndio?
Naam? Ndio.
Na wewe ni wa Mungu. Biblia imesema aliye wa Mungu huyasikia maneno ya nani? Ya Mungu, si ndio?
Eh.
Na wewe unasomanga Biblia, si kweli? Na andiko limesema likasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Na tumesoma Biblia ikasema Mungu anapoaddress mwanamke anamwaddress kama mwenye amevaa rinda, si ndio?
Eh.
Hata wewe si unaenda kwa hicho ya kanjo, si ndio?
Eh.
Si unaonanga wamechora mwanamke akona karinda, si ndio?
Ni kweli
Na mwanaume amecholewa kani longi, si ndio? Hebu nikuulize, wakati umevaa hivi utaingia kwa rinda ama kwa longi?
nimevalia trouser.
Vile umevaa hivi, yani kwa mfano, utaingia kwenye wamechora rinda ama utaingia penye wamechora trouser?
Ah, nitaingia kwenye wamechora rinda.
Utakuwa umekosea.
La, sijakosea.
Kwa nini ndio umevaa hivyo na wenye longi wanaingia pande hii?
Ni mambo ya dunia.
Oh, ni mambo ya dunia.
Eh.
Haya, peana mic nikusaidie sasa hiyo mambo ya dunia. Soma mwalimu wangu. Yohana wa kwanza 2:15.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza
2:15. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Sasa amesema haya ni mambo ya dunia.
ya dunia.
Haya, soma, sikia andiko.
2:15 inasema hivi, msipende dunia, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Yohana wa kwanza. Ehe. Ate msiipende dunia. Vema hii. So umesema hiyo ni mambo ya dunia, si ndio? Lakini Mungu anasema msiipende na mambo yaliyomo,
Ndiyo. Dunia duniani.
mambo yaliyomo duniani kama mwanamke kuvaa trouser. Mwachane nayo dada yangu.
Na bado nina swali.
Anamuuliza, lakini hapo umeelewa, si ndio?
Ndiyo.
Utabadilika?
Nishabadilika tayari.
Utabadilisha.
Eh.
Mungu akubariki. Wewe mwenyewe kwa nyuma yako ni mzee wako.
Ndiyo, ni mume wangu.
Aya, ndugu yangu uniangalie hiyo kazi. Nitakupea namba yangu utakuwa unanipigia. Nimekupea kazi kubwa sana leo. Dada yangu Mungu akubariki sana.
Na swali,
Eh? Wacha huyu amalize.
samahani kama nitakuwa nimekosea.
Naam, uliza tu.
Mbona wanawake wanahubiri kwa streets, kwenye magari, mpaka huko kwa makanisa?
Ehe. Naam. Naam.
Kwa nini? Ndiyo.
Mwanamke kuhubiri atahubiri. Eh? Unaona?
Eh.
Mwanamke kuhubiri atahubiri. Kitu chenye mwanamke amekatazwa tu ni kuwa kiongozi kanisani. Ama kuwa, kwa mfano, hatusahii tukuwe na mwanamke anaitwa bishop.
Ndio maana yake nataka unifafanulie.
Sasa wacha nikufafanulie mbona mwanamke naye kusimama, hata wewe saa hii ukimwamini Kristo, utakuja hapo uhubiri.
Unaona, ukimwamini Kristo utakuja hapo uhubiri. Kuna mwanamke mmoja Yesu alimpata kwenye kisima, akamhoji hoji. Baadaye yule mwanamke alipotoka, mwalimu wangu saidia 4:32 Yohana Injili.
4:32.
Yohana Injili. Unajua hiyo kitu ya wanawake imefanya makanisa mingi imegawanyika. So unaona Waislamu wanasema wanawake wanakaa kando. Wacha nikwambie, na ibada ya kwanza kabisa, wacha niwaambie kama Waislamu hawa si wanafiki. Wakienda kwenye msikiti wanawake nyuma, wanaume mbele.
Mbele.
Ibada ya kwanza inaanzianga kwa nyumba, kwa kitanda, wanalalanga pamoja.
Naam.
Mbona kwa msikiti wanagawana na ibada ya kwanza inaanzia kwa nyumba? Hao ni wanafiki.
Kabisa.
Mungu alisema walipo wawili watatu kwa jina lake wako kwa nyumba kuna bibi na bwana.
Ako hapo. Naam.
Sasa wanakaa pamoja.
Naam.
Mbona huko kwa msikiti ndio wanagawanyika?
Ni wanafiki.
Hadi wanasema ati mwanamke anaweza inama mbele uone huku nyuma. Ulienda kuona nyuma ama ulienda kuabudu Mungu? Watu watoke kimwili. Shida ya Wakristo wa leo wako kimwili mwili. Kile kile chenye anaona anakeuka mpaka shingo linataka kukatika. Hebu soma mwalimu wangu.
Yohana 4:32 nasema, akawaambia,
4:32. Anasemaje? Na wewe dada pia uchunge huyo jamaa yako. Haikosea tu unanipigia simu. Kama kuna mahali pia, kama kuna mahali alipanda mbegu na nje, mwambie alete mtoto mleo akiwa hapo, asielewe akiwa huko. Soma. Akawaambiaje?
mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi.
4:30 soma 26.
4:2 26 inasema, 26 inasema, Yesu akamwambia, mimi ninasema nawe ndiye.
Anasemaje? Mwalimu wangu unasoma 4 Yohana 4:26.
Yes, Yohana 4:26. 4:26 inasema, Yesu akamwambia, mimi ninasema nawe ndiye.
Anasemaje? Akamwambiaje? Ndiye twende.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema na yeye?
Safi. Safi. Twende. Safi.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu
Alafu akaenda zake mjini, akaambia huko mjini sana hubiria watu.
kabisa,
Anaenda mjini akiambia anasema nimekutana na mtu ameniambia maneno yangu yo.
watu yote.
Yesu ni kuhubiri, anatoa ushuhuda kwa watu. Kwa nafikiri wala aliambia hawakuamini.
Nao
Hebu soma.
waliamini. Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda.
Njooni. Anahubiri anasema njoo.
Njooni
Anaambia watu mkuje kwa Yesu aliyeniambia maneno ya Sasa Yesu tunahubiria watu wakuje kwa Yesu.
yote niliyotenda kabisa.
Sasa mwanamke kuhubiri ako sawa. Kile kitu chenye amekataza ni hiki, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Zaidi 3:1. Timotheo wa kwanza.
3:1.
Timotheo wa kwanza.
3:1 Timotheo wa kwanza inasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Inasemaje? Atamani basi
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, wa mke mmoja,
mtu asiyelaumika, mume, kumbe askofu anafaa kuwe mume wa mke, sio mke
mume mmoja wa mume mmoja.
Sasa mwanamke katika uongozi wa kanisa hastahili.
Naam.
Ingine wacha nikupee andiko lingine. Wakorintho wa kwanza 11 anzia 3.
Wakorintho wa kwanza 11:3 inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
Nasemaje? Kichwa cha kila mwanaume, kumbe ukitoka kwa mwanaume unaenda Kristo, twende.
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Ni nini? Ukitoka kwa mwanaume ama ukitoka kwa Kristo juu unateremka kwa mwanaume.
Naam,
Ukitoka kwa mwanaume unateremka kwa mwanamke.
kwa mwanamke.
Twende.
Ila kichwa cha Kristo ni Mungu
Ni nani? Hiyo ndio uongozi wa Mungu, haubadiliki. Hauwezi badilika. Sasa pee mic sasa.
Nimeridhika.
Umeridhika?
Ndiyo.
Sasa wacha tena nipewe mume wako kibarua kingine. Mwalimu wangu aliye wa Mungu husikia maneno ya Mungu.
ya Mungu.
Timotheo wa pili wa kwanza 3:2-9.
Timotheo wa pili.
Wa kwanza 2:9. Sasa ndugu yangu kuna kibarua. Inabidi uchukue tu namba yangu. Na yeye wewe ukikosea ananipigia, anasema huyu mtu ni kama hakusikia Biblia.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Wanawake wajipambe kwa mavazi, yani wajistiri, asivae nguo yenye inampana.
Ya kujisitiri.
Unajua saa hii wanawake, wanaume wengi wanazini kwa sababu wanaona wanawake amevaa nguo iko hivi. Sasa ameachilia sanamu zote ziko nje.
Loliondo.
Mpaka mwanaume anaangalia yule aliacha kwa nyumba na zile neema anaona kwa barabara. Anashindwa hapa, ni Mungu alinikosea.
Kabisa.
Sio Mungu alikosa, uko na ukahaba ndani yako.
Naam.
Wewe acha umalaya, utengeneze bibi yako. Ukitaka bibi yako apendeze kama yule wa nje, pamba yeye vizuri.
Kabisa.
Pamba yeye vizuri, mlishe vizuri, atanaona tu na yeye pia itakuwa na utakuwa unasema hivi unaangalia anasema yenyewe Mungu anatenda maajabu.
Inakuja. Kabisa.
Lakini saa hii ukitazama tazama hii za nje, ndugu yangu, sitakosea utatoka. Na wacha nikwambie, hakuna mtu anajua kupombeleza kama wanawake wa nje. Atakupombeleza mpaka utakuwa unaona mwanamke wako hata hakuna chenye anafanyanga. Hata saa hii kuna wanaume wako hapa, akitoka hapa anapita na hapa nyuma, anaangalia, anaenda kununua, wewe enda tu ununue, utapatana huko watu. Ukishatoka huko, ukishateremka staa ya kwanza ya pili polisi, unatoka wapi? Na umekuwa hapa nimekwambia unitolee pesa ya mafuta hujatoa, lakini huko utampea 1000. Naomba ufanyiwe hivyo. Mwalimu soma, ilikuwa andiko gani?
2 Timotheo kwanza 2:9.
2:9 nasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri.
Wanawake Pamoja na yaani hizo nguo zikuwe na adabu.
Naam.
Sio umevaa nguo ndefu ndefu na siliti iko hapa. Hapana. Usivae nguo ndefu na siliti iko hapa. Na usivae nguo inakupana yenye viungo zako zinaonekana. Hapana. Vaa nguo yenye hata mtu akikuangalia anasema, unaona vile wanawake wa Wori wanavanga?
Naam.
Mimi nakwambia wanawake wa Wori ingekuwa kuenda mbinguni kwa sababu ya mavazi, wangeenda asubuhi
Kabisa.
mapema. Lakini sasa wanaenda wanavaa mavazi mazuri na wanafuata mganga. Hiyo ndio shida tu.
Naam.
Hapo ndio umekosea.
Kabisa.
Hebu soma andiko.
Na moyo wa kiasi.
Na moyo wa kiasi, si kwa kusuka, si kwa kusuka.
Si kwa kusuka nywele. Nywele. Nywele.
Petro wa kwanza 3:3.
Petro wa kwanza.
3:3. Wanawake wa Biblia hawakusuka nywele. Mwanamke yote Mkristo, yani mwanamke Mkristo, sitaki hawa dunia. Hawa dunia wachana nao, wafanye mambo yao. Ile siku watamkubali Kristo watakuja. Sasa mwanamke wa Biblia anafaa kaa aje? Soma mwalimu wangu.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele,
Usiwe yani mwanamke kusuka nywele ni marufuku ndani ya Biblia. Soma.
na kujitia dhahabu
Na kujitia dhahabu, kuweka mabango kwa mikono, hiyo ni vitu Mungu anapiga marufuku.
na kuvalia mavazi mazuri.
Yaani pesa yenye badala ubaie watoto nguo, umeenda unanunua bangles. Mtoto hana kitabu shule, umesuka nywele 2000. Mahindi gunia moja 2000. Nywele imekuwa 2000. Utanunua nini?
Mahindi
Kazi kwa nyumba hakuna. Haujarifili kazi. Makucha yamekula 3000. Kazi kulifili 1000. Wewe utafanya kazi gani?
utarefill gas.
Mtafanya wanaume wasinyonge mapema nyinyi wanawake. Na nakuwekea pressure, usiponipamba naenda, enda. Enda. Ukichoka utarudi. Hebu soma mwalimu wangu.
Inasema bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole ina utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Nasemaje? Bali. Usiye. Twende. Safi. Maliza. Soma. Susome.
Inasema maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu
Hivyo ndivyo walijipamba wanawake watakatifu walio na kuwatii.
wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Ukiona na hii wacha nikwambie, inaweza kuwa ya ukweli. Ukiona mwanamke amesema kujipamba, amakucha, nywele, mapangos, huyo mwanamke hamtii mume wake.
Naam.
Hiyo ndoa ni shida. Mimi nilifanya uchunguzi mwalimu wangu.
Kabisa.
Unajua mwalimu wangu, kuna mwingine alinipigia simu Disemba. Bibi yake akiwa stage anataka kwenda nyumbani cha wamekosana. Akanipigia simu.
Stage hapa hapa town. Nikampigia ndugu yangu mara moja mbio, tukutane town bwana, kuna kesi iko huko. Kufika nikauliza ndugu yangu shida nini, na mmekaa vizuri tu.
Naam.
Kaniambia mwanamke, nikamuuliza amenyamaza tu amefura. Ndugu akajieleza. Mwanamke alianza kulipuka, alipuka mara moja. Hata wewe kwenda pia, hujanipatia nguo ya Krismasi, sijasuka nywele. Oh, nikajua hasa hapa nini imeokosanisha, hajanunua nguo ya Christmas, hajampeleka saluni.
Saluni
Hiyo ndiyo imeleta shida.
imeleta shida.
Nikamwambia samahani mwanadada, wacha tukae chini tuongee. Ilibidi watafute bodaboda arudishe vyombo vitu kwa nyumba. Na wenyewe walipe, na walipea fare yangu ya kurudi. Ile pesa alikuwa alipe gari, walinipea fare 500, wakachukua nyingine ikapeleka vyombo kwa nyumba wakiwa wamekumbatiana.
Naam.
Vitu ndogo ndogo. Waje Biblia inasema mwanamke mwenye ameolewa asimwache mumewe. Ati kwa sababu mwanamume leo hajaleta chakula.
Naam.
Hapana. Hata mwanamke, unajua acha nikwambie. Mwanamke mwema, mwalimu wangu.
Naam.
Hebu nisaidie ngapi? Nisaidie 10:6 ama 6:10 Methali. Hiyo kweli. 10:10. Hebu nisaidie hiyo kwanza ama ni hiyo hiyo basi sana.
Methali 10:10.
Ama mwenye ako na simu yangu anipee nikupea andiko. Sio simu yangu iko wapi? Hadi kisuko na simu yangu. Simu yangu nani ako nayo mwalimu wangu?
Sio ni
Oh. Hii andiko ka. Sitaki hiyo mtumishi. Kuna andiko natafuta, sio hiyo. Kuna andiko nataka kusomea huyu mwanadada ndiye aende. Unajua wamenifurahisha. Unaweza pata mahali penye mtu na mtu wake wanasikiza injili kama hii wewe. Unafikiria hiyo ni mchezo wewe?
very rare.
Hey.
Rare kabisa.
Niko sure baada ya hapa hii nyumba itakuwa na amani bwana.
Kabisa.
Kwa sababu watakuwa wana kwanza wakati mnaenda kuomba, niko sure mmoja anaombanga mwingine amelala. Sasa hii mkienda kuomba, ambia mwenzako tafadhali tupige magoti tuombe.
Tuombe.
Sasa hapo ndio mtakuwa mnatunza ndoa yenu vizuri. Sasa hii mwingine asiombe na mwingine ako TikTok.
Naam.
Unajua wanawake wengine ni kivipi zao ni kama ni maji. Mwanaume anaweza kuwa hata anache. Unajua wanaume wanaomba kisirisiri. Hata anaweza ili asitake maneno mabaya. Anatoka nje nyumba anaenda anaomba Mungu Baba nisaidie kwa nyumba kuna kisirani. Anarudi kulala. Na ameomba Mungu amesikia. Hiyo nayo Mungu amesikia kwa sababu hata Mungu anajua kwamba kwa nyumba kuna kinanda.
Kabisa.
Hawezi tulia. Sasa mwanaume ndiye aombe bwana, yani ni shida. Sasa hii mimi niko sure ndugu yangu mtakuwa kwa sababu mmesikia nyinyi watu wawili, si ndio?
Naam.
Sasa mtakuwa mnafanya mambo yenu mkiwa kitu kimoja. Na hiyo ndiyo Mungu anahitaji, si ndio mwalimu wangu?
Kabisa kabisa.
Hiyo ndiyo Mungu anahitaji.
Anahitaji.
Yaani mwalimu wangu, kuna andiko nimelitafuta. Ni kama ninalikosa. Wacha nitakumbuka mwalimu wangu. Wacha niko kwenye Methali. Kuna Methali, kuna andiko nalitafuta kwenye Methali. Kuna andiko mtumishi amenipea hapa lakini sitaki hiyo. Hiyo kwanza tutafika hapo baadaye. Hiyo yenye umenitolea hiyo tutafika hapo baadaye. We. Mwalimu wangu.
Naam.
Hebu nisaidie 11:16 Methali.
11:16 inasema hivi: mwanamke wa adabu
Methali. Inasemaje? Afadhali, soma.
huheshimiwa daima daima
Uheshimiwa mwanamke wa adabu, uheshimiwa.
daima, na watu wakali hushika mali siku zote,
Twende. Mwanamke wa heshima husifiwa.
huheshimiwa daima.
Alafu nisaidie 31:30 Methali.
31
30 Methali.
31:30 Methali.
Methali.
Upendeleo udanganya.
Hudanganya. Anzia 31:10. Yaani ndiko nilikuwa natafuta.
30
31:10 Methali. Hiyo ndio nilikuwa natafuta.
inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Mke mwema. Sasa sikia sifa za mke mwema hapo. Sasa wake wema kama uko hapa na wewe ni mwanamke, sikia wanawake wema wanakuanga aje.
Kwa sababu ameuliza mwanamke mwema nani awezaye?
Kumuona.
Mke mwema nani awezaye?
Kumuona.
Twende.
Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini.
Moyo wa mumewe hata akimpea simu anamwambia enda lipa vitu kwa M-Pesa, hawezi muibia.
Humwamini kabisa.
Moyo wa mumewe unamwamini.
Humwamini
Na ukiona mwanaume hajakupea pini ya M-Pesa, wewe ni mkora. Biblia inasema wale wanakaa pamoja ni mwili moja.
kabisa.
Sasa itakuwaje mwili moja na mwingine hajui pini ya mwingine? Hii si mwili moja, hii ni wakora wawili mnakaa pamoja.
Naam.
Hii ni kama Alshababu. Ukiona, wacha niwaambie, mwili moja inafaa your mind sipatane kwa kitu moja.
Kabisa.
Lakini sasa huyu anasema hapana, mimi naenda kwetu, huyu naye anasema ah, mimi pia niko na mama yangu. Wewe. Hao ni wakora wawili wanakaa pamoja.
Kabisa.
Lakini siki itafika, kitalipuka. Soma.
Moyo wa mume humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Moyo wa mumewe humwamini, wala yule mwanamke hatakosa kupata.
Mapato.
Twende.
Humtendea mema wala si mabaya.
Humtendea mumewe mema wala sio mabaya.
Mabaya.
Unasikia mwanamke mmoja, watoto wameenda shule, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Sikia hii, watoto wanaenda shule, wanarudi nyumbani, wanapata mama ndiye yako, wanaambia mama, shule tumefukuzwa shilingi 1000 ya vitabu. Mama akifika kwa mzee anasema watoto wamefukuzwa 2000 shule. 2000.
Naam.
Mzee anatoa 2000, mama anaweka 1000, anapeana 1000. Huyu ni mwizi anakuibia.
Kabisa.
Sasa kukaa na yeye. Hebu soma.
Inasema siku zote za maisha yake utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Anasemaje? Siku zote za maisha yake safi. Mwanamke mwema hufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo.
Kwa moyo.
Anafanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Kwa moyo.
Kuna wengine wamekaa tu nimengoja mradi anakuja. Uko hapo na remote na TikTok, remote na TikTok, wanakula bundle za mzee. Soma usikie.
Afanana na marikebu za biashara.
Anafanana merikebu.
Za biashara.
Mwanamke mzuri ukimpea 500 aanze biashara, anakuja anakuambia mume wangu ulinipea 500. Unaona nimetoa 200, kwa hiyo 500 ulinipea. Tufanyaje? Huyo ni mwanamke mzuri.
Kabisa.
Lakini yule mwenye mwanamke mzuri anatoa 500 yenye inabaki anatumia mama yake bila kukuambia. Unajua kuna wanawake wengine mwalimu wangu, unapojaribu uchenge, yeye anachukua pesa anatuma kwao.
Naam. Naam.
Ama anapelekea pasta mkora. Sasa hivi ukienda kwa nyumba mingi ndoa zimevunjika kwa sababu ya wachungaji. Mama, kuna kabati ya vyombo za mchungaji.
Naam.
Yaani mzee anakunywa chai kwa kikombe ya plastiki na vikombe vya chuma ziko kwa kabati. Mimi navunja hiyo kabati bwana. Hai. Kwani umenunulia nani zaidi ya mimi? Na mimi ndio nimekuleta hapo, ndio hiyo pastor akakuja. Mtu wa kwanza kumsafu kwa maisha yako ukiwa mwanamke ni mumeo.
Kabisa.
Heri pastor akulie kwa plastiki, mume wangu akulie kwa mabati. Sahani nzuri.
Kabisa.
Unapea mwanamume wako plastiki inanuka sabuni. Na pastor anakula alafu ati kuku imechinjwa, unapea mzee wako miguu, pastor anakula mkongo yote. Mimi nitachukua hiyo sahani nini kuku, nitachukua hiyo mkongo kwa sahani ya pastor bwana ukiwa hapo. Maybe tusikule kama maybe akule kama siko. Na pastor astahili kuja kwangu kama siko.
Kabisa.
Astahili. Hatunajua mimi ni mama kanisa. Mama kanisa nimekuoa. Amri ni yangu. Ati pastor unajua baba nani mchungaji alikuja hapa, alikuja nani? Alikuja kwa idhini gani? Unajua alikuja nikamchinjia hiyo kuki inakuanga hapa. Nani alisema? Wanawake warekebishe. Na ndio maana hizo vitu zinavunja ndoa. Wewe unafikiria mwanaume anatoka hapa akiwa na furaha, hata kama atanyamaza itamuumiza ndani ya moyo. Na vile wanaume hawaongeangi sana, atakuwa anatembea, kumbe umefanya miaka ya wanaume ipungue kwa sababu ya mawazo. Anashinda mimi natafuta huyu mwanamke wangu anapea pasta. Wanaume wengi wanakufa kwa sababu ya mawazo ya wake zao. Ukiona mwanaume amekaa miaka mingi hana mawazo ya mke.
Lakini hii rika sasa hii na sasa hii mashenzi na hawatambui. Ukimsumbua unaenda hata kama mmezaa watoto watano. Na hapo ndio Mungu hataki. Unaona hiyo laana ya kuoa leo unaoa kesho unaoa ilifanya dunia ya kwanza ikaenda na maji.
Kabisa.
Hiyo dhambi ya kuoa ovyo ovyo.
Naam.
Ati leo umeolewa hapa umeachana. Utaolewa kesho uachane. Utaoa uachane. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unajua wanaume wengi wenye wako hapa, mimi nawaambia ukweli, mnakaa na wanawake si wenu. Unaona wanaume wengi wenye wako hapa, tukienda kwa ukweli, hakuna mwenye anakaa na bibi yake hata mmoja.
Naam.
Unajua zamani agano ilikuwa inafanyika kwa damu. Sasa kuna bikira utampata hii Kenya.
Ai. Bala.
Alafu zamani hata saa hii ukiwa muhindi, mwanamke si bikira atoi mahari. Ukifika hapa Kenya ni mahari wangapi wanatolewa? Kwa mfano tuseme mwanamke anaolewa akuwe bikira ndio utoe mahari. Wagani saa hii wangetolewa mahari hapa Kenya? Saa hii Kenya tunakaa.
Bala. Bala bala.
Ndio maana tunasema Mungu ni wa neema.
Kabisa.
Unaona? Ndio maana tunasema Mungu ni wa neema, ni wa neema.
Naam. Ni wa neema.
Tumetenda dhambi zote kama hizo, lakini pata amefunika, anasema ndugu yangu una muda wa kutubu. Lakini sasa wanadamu wanaona hiyo neema ni kama mchezo. Ndugu yangu mimi nakwambia neema inafikanga mahali inatoweka. Wana wa Israeli walipewa 70 weeks kutubu makosa yao. 70 weeks vile ziliisha, waliangamia. Mungu aliwaacha. Hata na wewe leo kuna probation time Mungu amekupea. Wakati unaingia kaburini hivi, ukiwa haujakiri Kristo, unaenda jehanamu. Ni heri utengeneze maisha yako mapema ukiwa hai. Ukikufa, malaika anafunga kitabu chako pap. Kama ni jehanamu utafuka tu uende. Kama ulikuwa wa Mungu utafuka tu umlaki Yesu mawinguni. Hiyo ndio historia inakuanga. Sasa saa hizi watu wanajifurahisha kwenye dhambi. Sasa unapata mwanaume ati aoe mpaka alale na mwanamke. Una test mwanamke kukulala na yeye, umepotea. Umepotea. Kutesti mwanamke kama ni mkweli, sio kwa kulala na yeye. Chunguza kama amemjua Mungu. Wakati Eve anatolewa ndani ya Adam, Adam alikuwa amelala.
Naam.
Hata hakuwa nini Mungu anatengeneza.
Kabisa.
Wakati Adam ako hai, Eve hayuko.
Naam.
Wakati Eve anatengenezwa, Adam amelala haoni. Mungu anatengeneza mwanamke anamleta kwa Adamu. Hata Adamu anajiuliza huyu naye alitoka wapi? Lakini alipomuona akasema, tazama nyama iliyotoka kwa nyama ya mfupa wa mfupa ya lakini hakuwa anaona.
Nyama ya mfupa wangu.
Mtu wa kwanza kuona kwanza, Eve kuona ni Mungu.
Kabisa.
Na mtu wa kwanza Adamu kuona alikuwa Mungu. Ona Mungu kwanza, utaona mwanamke mwema. Haleluya.
Amen.
Najua imewachoma lakini vumilieni. Vumilieni tu hivyo hivyo. Ukitaka tu ufanikiwe, chunguza mwanamke, background yake na Mungu iko aje. Sio unaokota mwanamke, wewe ni mtu wa kwaya, unaenda kwa kilabu kuchukua mwanamke. Alafu unasema unajua Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Ni Yesu ama ni wewe? Wewe mwenyewe umepotea. Wewe mwenyewe umepotea, haujapatikana, unaongeza mwenye alipotea. Wewe unafikiria hiyo ni kupotea mara ngapi? Mara 10.
Kabisa.
Ndugu yangu, kama haujamjua Yesu, upate mwanamke hajamjua Yesu, hiyo ni kupotea mara 100. Jua Yesu kwanza. Unaona mwanadada? Hata kama samahani, lakini hata kama mlipatana kama hamjamjua Yesu, tafuta Yesu maishani mwenu na mtakaa na furaha. Noti mume wako. Hakuna mwanaume atakaye kusaidia mkewe, hakuna hata mmoja, hakuna. Lakini mwanamume atakaye kusaidia yule mwanamke anamtii, anamheshimu. Lakini sasa leo mwanamume amesema, mama nani, na usiende hiyo chama hiyo nilikwambia hiyo, usiende. Wewe na kichwa chako umeenda.
Tatizo ya wanawake wako na chama mingi na uonaje pesa? Siuliza wanaume watakwambia nao ndio wanalipa. Na ana pesa, si ndio? Sasa tulikuwa na huyu dada yangu, hebu mpe mic nimsalimie alafu tumalize. Sasa dada yangu, mimi nakushukuru, umekuwa mwaminifu, umesikia mafundisho, eh?
Naam.
Ile kitu mimi nakuomba tu kwanza, kama haujamjua Kristo, tafuta njia ya kumjua Kristo. Na wewe tafuta Kristo, nikwambie. Unaona zamani Kristo alipozaliwa ama zamani Yohana Mbatizaji alipozaliwa, hangemtafuta Mungu kwa isa hekalu kwa sababu zilikuwa zimeasi. Sasa hata leo kuna nyumba za ibada ambazo zimeasi. Huwezi tafuta hapo Mungu mpate.
Utamtafuta wapi?
Sasa hayo unamtafuta.
Nishampata.
Ile kitu bora tu kwa sababu umekiri ukasema unasoma Biblia. Na aliye wa Mungu yasikia maneno ya Mungu.
Ya Mungu.
Yote ambaye Biblia imesema sitakubaliana nayo. Lakini uzuri mimi kile chenye nimependa, au uko na msa wake karibu.
Ndiyo.
Mwenye atakuwa amekosea anakumbusha, na wewe ulikuwa kwa mkutano. Na alisemaje? Unaanza kuchuna. Sasa utakuwa umemweka mateka. Lakini kama hamjai omba siku ya leo, anza kuomba.
Huwa tunaomba.
Huwa mnaomba pamoja? Mungu awabariki. Ndio maana Mungu aliwapitia zaidi ya hii. Muongeze maarifa.
Amen.
Si umeona mmeongeza maarifa? Sasa msaidiane tu. Mtu asipite mwenzake. Kama ni hasira, kaa chini muongee, mambo yatakuwa sawa.
Sawa.
Hakuna mtu mwenye ndoa yake anaweza, hakuna shida. Ati wewe shida yake inakupata unapelekea pastor shida yako. Pastor hata kusaidia. Hata ama pastor mnaona ndoa zao ni shida.
Usimpelekee mtu matatizo yako, matatizo yako mwelezee Mungu.
Kaeni chini kwa unaona, wacha nikwambie. Wewe na mume wako ndio mnachuana, pastor hawajui. Kaeni chini kwanza muongee. Mkiona limezidi, tafuta mtu wa kweli. Msiende kwa matapeli. Sasa kwa mfano sasa wewe, wacha nitoe tu mfano lakini si kwa matusi. Kwa mfano kuna shida ya ndoa, utapelekea Kanyari?
Labda niulize swali.
Uliza
Mimi nina akili zangu timamu.
kabisa.
Siwezi nikampelekea mtumishi wa Mungu matatizo yangu.
Hata unajua hata Eve alikuwa na akili timamu na nyoka akamchanganya.
Nitaketi chini na mume wangu. Lakini kwangu kulingana nami siwezi. Siwezi nikajianika siri zangu.
Unajua Eve
Fahamu, ndio.
mwenye aliumbwa na Mungu kutoka kwa Adamu. Mungu anasema kaeni na wanawake kwa akili. Unajua Mungu anaambia wanaume kaeni na wanawake kwa akili, kumaanisha mwanamke tayari ako na akili. Msione hao viumbe hawana akili bwana. Mwanamke kuna kitu anaweza ona kwa ndoa miaka 2 inayokuja na wewe mwanaume bado hujaona. Sasa zingine ni vizuri kumsikiza mke wako. Sasa zingine ni vizuri.
Ni vizuri.
Ni vizuri unasikiza akikwambia baba nani, kuja tukae chini tafadhali. Usimwambiange wewe kwenda ende ulee watoto. Hapana. Kaa na yeye uzungumze. Na by the way ukitoka pale utaenda ulee chini unasema na yenyewe ni ukweli. Sasa hivi wanaume wengi wanapotea kwa sababu hawasikizangi wake zao. Kwa sababu wanaonanga ni viumbe dhaifu. Wachana hiyo dhana ya ukoo. Ni viumbe dhaifu. Kiumbe dhaifu. Kiumbe dhaifu na wakati wa kujifunika blanketi unanyenyekea. Ni kiumbe dhaifu. Wakati wa blanketi unanyenyekea. Aki mama nani? Aki. Mbona unyenyekee na ni kiumbe dhaifu? Itabidi unyenyekee ndugu yangu upewe tunda. Usiponyenyekea, itabidi ulale njaa. Hayo siku utalala njaa ndugu yangu. Sasa dada yangu tumeelewana, si ndio?
Ndio.
Mungu akubariki sana. Na naambia huyo ndugu yangu, naambia hebu pe huyo ndugu yangu Mike. Pe Mike. Pe Mike. Ndugu yangu Mungu akubariki sana.
Mwalimu wangu.
Mungu akubariki kwa sababu si rahisi watu. Hiyo si rahisi kupata watu wanasikia ujumbe pamoja. Ndio kwa muhadhara kama hii.
Yeye ndiye alikuwa mwanzo hapa, hata yeye ndiye amenivuta hapa. Yeye amekuwa kila siku lazima apitiage hapa kutoa hapa.
Mungu ambariki sana. Sasa muendelee kujifunza.
Haujamkiri utaenda motoni,
Kabisa. Hiyo naye ni automatic ndugu yangu.
na kama umemkiri Yesu Kristo utaenda mbinguni.
Kama umemkiri no ufanye chenye ametaka.
Chenye anataka utaenda mbinguni. Unaposema kukiri, kwa maoni yangu ni kama unamaanisha kama hujaokoka utaenda motoni, si kweli?
Si obvious ndugu yangu.
Na kama umeokoka utaenda mbinguni.
Kama kweli unajua ukisema umeokolewa ni kweli Kristo anafanya kazi ndani yako, ni kweli.
Kama umeokoka utaenda mbinguni.
Kabisa.
Sasa swali yangu ni hii. Wakati mtu anaokoka tunaamini ni pale mtumishi wa Mungu anakuombea, alafu unakiri Yesu Kristo, alafu sasa
Hakuna vitu kama hizo. Hakuna vitu kama hizo. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia.
ndio jina yako iweze kuandikwa katika kile kitabu cha uzima.
Hakuna ati unaombea una pastor ndio uokolewa, hakuna.
Sasa mahali nataka utufafanulie, kuna tofauti gani ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye amebatizwa? Yaani in other words, kuna tofauti gani ya baptism na salvation?
Salvation.
Ndio niweze yeah.
Ni swali mzuri. Lakini hatunaambiwa pastor ati baada ya pastor kuhubiri anakuambia wale wote ambao wamesikia ujumbe wainue mikono warudie haya maneno nyuma yangu. Huo ni ukora. Yale maneno yenye unarudia si ni ya pastor, si yako. Sana kwa anakuambia sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo. Nimeokoka, nimeokoka. Ukitoka pale unapiga watu ukienda hapo kwa gari. Wacha nikwambie, kwanza kuna kuokoka na kuna kuongoka. Umesikia maneno mawili? Hebu pema, umesikia yale maneno mawili?
Rudia tena.
Kuokoka na kuongoka. Umesikia yale maneno?
Hiyo si rahisi.
Na wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Unasoma Biblia.
Nasoma Biblia.
Ai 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 ai. Na hujaisikia kuongoka? Kwa mfano, mwalimu wangu 18:2 Mathayo.
18:2
Mathayo. Wakristo mnasomanga Biblia gani? Ya Kichinese ama?
inasema,
Na hii Biblia ndio mnaivaa kwa makwapa mkienda kanisani Jumapili. Ukifika hapo unaweka kwa kiti unaanza kucheza. Unaanza kucheza. Badala usome unacheza. Sasa umechoka kwa kucheza hata Biblia usomi. Hiyo ndio inakuanga shida. Na wacha niwaambie, hakuna ibada ya Mungu hata moja watu wanachezanga ndani. Hakuna. Ukiona ibada yoyote watu wako hapo, peperusha bendera. Wewe ya uongo, toka mbio. Mnaenda kanisani kuchezea Mungu. Na Mungu anasema ole wa nchi na bahari. Kuna shida, ndio unacheza. Ya muone kuna shida hii dunia. Ati mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Na Alshababu wanaua watu. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Sawa sawa aje. Na hizi logic ni za nini? Wakristo mwache unafiki na mjue Ukristo ni nini. Sasa Mkristo angekuwa penye yako anasoma pia na kuomba na kulia. Lakini Wakristo wa leo akifika kwa nyumba anafanya hivi. Anaangalia Baba Shirandula. Anaingia TikTok, ana tap tap. Una tap tap unangoja uende mbinguni. Maybe hiyo mbingu yenye Yesu atongoleni ametoka. Sio Yesu wa Biblia huyu. Hebu soma andiko mwalimu wangu.
Mathayo 18:2 inasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Inasemaje? Twende.
Akaita mtoto mmoja, akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka, msipoongoka,
Mtoto mdogo. Akasemaje? Amin nawaambia. Ate sikusoma Kiingereza. Soma ndio Kiingereza ya andiko. Msipo ongoka.
ongoka.
Msipoongoka. Hebu soma Kiingereza wasikie.
Mathayo
Inasemaje?
18:3 inasema, 12.
Inasemaje?
And Jesus called a little child unto him and set
Naam. And say to
him in the midst of them. And he said, Verily I say unto you, except you shall be converted.
You shall be converted, maana yake ni kuongo.
Converted. Kuongoka.
Wacha tuangalie salvation naye inamaanisha nini? 24:13 Mathayo. Usome Kiingereza na Kiswahili.
24:13.
Mathayo.
Inasema 13. But he that shall endure unto the end,
That he shall endure unto
the end, the same shall be saved.
The same shall be Soma Kiswahili.
Saved. Kiswahili.
Si ni saved ni hiyo ni salvation, si ndio?
Naam.
Hebu soma.
24:13.
Inasemaje?
Inasema hivi. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho Ndiye atakayeokoka.
hata mwisho atafanyaje? Ndiye atakaye Na kwa Mathayo tumesoma mtu anafaa Wacha tuangalie kuongoka ni maana yake nini?
okoka. aongoke.
22:32 Luka.
22:32.
Luka.
22:32 Luka.
Wakristo hawajajua maana ya kuongoka na kuokoka. Ndio maana mnashinda makanisani mwisho jikoni. Hebu soma.
Inasema, Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Inasemaje?
Nawe utakapoongoka,
Nawe utakapo Yesu anamwambia Petro, utakapoongoka,
ongoka. Waimarishe ndugu zako.
Waimarishe Ukisoma Kiingereza inasema wakati utakuwa converted.
ndugu zako. Converted.
Uimarishe ndugu zako.
Ndugu zako.
Yaani ni wahubiri, Wahubirie.
wahubirie.
Watu saa hizi ndugu yangu, ukimwamini Kristo umeongoka.
Naam.
Unasikia? Umeongoka. Lakini Yesu ameongeza akasema yeyote atakayevumilia anataka mwisho, yeye ndiye atakayeokolewa.
Okolewa.
Utakuwa umeokolewa na hii dunia ya dhambi. Wokovu mzuri ni wewe wa mwisho. Ndio kuna wokovu tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu saa hii uko unaenda kulala njaa na mtu akupee 100. So unasema amekuokoa.
Naam.
Sasa hiyo atakuwa amekuokoa na moto wa jehanamu kweli?
Hamna.
Lakini salvation ile ya nzuri ya ile Yesu anakuja kutuokoa. Lakini hapa katikati Yesu anasema jitieni moyo. Duniani kuna dhiki mingi. Mimi nimeyashinda, nyinyi pia Mtayashinda.
mtayashinda.
Watu kama mitume hao ndio tunasema wameokoka. Unaona? Lakini sisi ndugu yangu ni kuongoka, tunaongoka. Tunakuwa converted kutoka kwa dunia tunaingia kwa Kristo. Ukishakaa kwa Kristo, uvumilie ndani ya Kristo mpaka mwisho, utaokolewa.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa umebatizwa na umekufa,
Wacha nikwambie ukiwa umebatizwa. Mwalimu wangu 16:15 Marko.
utaenda
Haraka haraka.
16:15.
Marko inasemaje? Unajua Kristo hata saa hii ukiuliza mchungaji tu saa hii, mchungaji, niambie tofauti ya kuongoka na kuokoka. Hiyo tu mbili. Utaona atakwambiaje? Kwa sababu kuna tofauti ya kuongoka na kuokoka.
Kabisa.
Hebu soma mwalimu wangu.
Inasema, Akawaambia, Enendeni ulimwengu wote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inasemaje? Akawaambiaje? Kahubiri, Aaminie ataokoka.
Aaminie na kubatizwa Ataokoka.
Ameokoka ama ataokoka?
Ataokoka.
Wakati umeamini ubatizwe, unakuwa converted to Christianity. After being to Christianity, the latter days you will be saved.
Saved. It's a process.
Anayeamini na kubatizwa
Ataokoka. Si ameokoka, ataokoka.
Ataokoka. Oh, in future ataokoka.
Ndio.
Sasa mimi vile nauliza ni
Kwa mfano tu, wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Umeokoka. Mwisho umefika.
Mwisho gani?
Unajua ndugu yangu, wacha nikwambie. Yesu katika masuala ya wokovu kuna process ngapi? Tatu. Wacha nikwambie Yesu alituokoa aje, si ndio? Hebu huyu ndugu yangu ni kama ako na hoja, wacha akuje kwa kiti. Wacha kwanza tumalize msoko kuja kwa kiti tafadhali. Naona ni kama kuna hoja. Najua nilikuona pale na umesonga pale na Mungu akusaidie, akubariki kwa sababu unakaa mchungaji. Najua Biblia inasema tuna roho za manabii huwatii nabii. Kama Yesu alimtambua Nathanaeli akiwa chini ya mti, mbona mimi nisitambue hiyo akiwa chini ya kiti?
Sasa ndugu yangu, Yesu anasema hivi. Mwalimu wangu, Wakorintho wa pili 1:10.
Wakorintho wa pili
1:10. Na tafadhali watu wa Mungu, tunapoendelea tafadhali msipotusaidia hapa sasa tutakwama.
1:10.
Si mtu mmoja atajitolea aseme, mtumishi, hii wiki mimi ndio naweka mafuta. Sitaki muhangaike. Kwa tukifika hapa unachukua generator unaenda nayo, unaweka mafuta unarudisha. Na mtu mwingine aseme, mtumishi, hii wiki mimi ndio nitakuwa nalipa masoja. Tunakupeleka unaongea nao. Na mwingine aseme, hii wiki mtumishi, mimi ndio nitakuwa nanunua betri. Betri za kila siku ni za 200. Hivyo tu, hakuna mtu tutaitisha chochote, hakuna hata mmoja. Mimi nakwambia ukweli. Tupate mtu wa kujaza hii generator mafuta, ama mtu atuhudie stima popote. Popote pale, bora stima ifika hapa. Tuwezi kusumbua. Mtu aseme tu, mtumishi, hii wiki naona acha mimi nigharamie hii mafuta. Mia ngapi? 600 ama 700. Hiyo ndio inakunywanga. Ama useme hii wiki mimi nitakuwa nanunua betri. Kwa wiki moja, siku moja 200, siku karibu 7. Hiyo ni ngapi? 14, si ndio?
Naam.
Hiyo ndio kazi ya Mungu huanga inafanyika. Kuliko tuimbe wimbo mmoja kila siku.
Kila siku.
Kama Muislamu mtu mmoja anajenga hii msikiti, mtu mmoja. Sasa Mkristo badala utoe pesa ya mafuta tu watu wahubiriwe, unaenda kupeti nayo. Upeti nayo mpaka na kuombea upeti mpaka upeti familia yako yote. Soma mwalimu wangu.
Wakorintho wa pili 1:10 nasema.
1:10. Nasemaje?
Inasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile.
Yesu alituokoa sisi katika mauti kuu Alituokoa aje?
namna ile.
Sasa hapo.
Tena Naam.
Sikia, ngoja mwalimu wangu. Imesema alituokoa katika mauti kuu namna hii Zamani Yesu alituokoa.
ile. Alituokoa.
Unaona hiyo inaitwa aje mwalimu wangu? Ni past tense, ndio?
Naam.
Na hiyo Kiingereza pia mwalimu wangu bara. Hiyo ni past tense.
Past tense.
Alituokoa kumaanisha sisi tulikuwa tumehukumiwa, tulikuwa na hatia ndani ya moyo ya kifo baada ya dhambi.
Ya dhambi.
Yesu alipokufa msalabani akatutoa kwa ile kifo ya mauti.
Ya mauti.
Baada ya sisi tukufe, yeye akakufa.
Akakufa.
Umeona hiyo andiko limetimia.
Kabisa.
Alituokoa, si ndio?
Naam.
Endelea.
Inasema.
Inasemaje?
Tena atatuokoa.
Tena Tena
Tuokoa.
Yesu ni future.
Kabisa.
Atatuokoa akicha wale ambao wamemtumainia. Atatuokoa.
Atatuokoa.
Aya 3.
Ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Twende. Ambaye atazidi Alituokoa, atatuokoa, anazidi kutuokoa.
kutuokoa. Kutuokoa.
Unaona? Sasa hiyo ndio wokovu. Hiyo ndio njia ya wokovu. Alituokoa wakati ulipomwamini kwamba alisulubiwa kwa ajili yako ndugu yangu. Ile kifo ya mauti ya milele iliondoka. Unaona? Ile ambayo tulikuwa nayo na hatia nayo. Katika njia ya wokovu anazidi kutuokoa kwa sababu majaribu ni mingi. Sasa alimwambia Petro, nimekuombea ili shetani asifanyaje, lakini utakapoongoka uimarishe na wenza.
Wenzako.
Sasa hivi tunapoishi ni kutiana moyo. Majaribu ni mingi. Si Yesu wakati anakuja, sasa alipatana na majaribu. Hapa katikati sisi tuko na majaribu. Ndiye anasema anazidi kutuokoa. Lakini anapozidi kutuokoa, atakaporudi atakamilisha wokovu, atatuokoa ya mwisho. Hiyo ndio nini ya wokovu.
Sawa, hapo nimekupata vizuri sana. Sasa swali yangu ya mwisho nimerudi. Tumeshaelewa sasa kama hujakiri hautaweza. Sasa swali, narudi kwa swali lingine.
Uliza tu ndugu yangu.
Inatendeka mara mingi, unapata kuna mtoto mdogo amezaliwa, ameweza kuaga dunia. Sasa hana nafasi ya ile ya kukiri Yesu Kristo. Huyu mtoto ataenda motoni ama ataenda kwenye mbingu?
Ali ataenda wapi?
Ataenda mbinguni ama ataenda motoni? Maana yake hajaweza kukiri Yesu Kristo.
Mtoto mdogo anaamini.
Hana ile nafasi.
Mtoto mdogo aamini. Si ndio? Acha nikuulize. Na wewe pia unijibu kwa sababu Yesu alijibu swali kwa swali, si ndio? Sodoma tulikuwa na watoto.
Naam, walikuwa.
Walikuwa.
Ndio.
Waliokolewa.
Hapana.
Kwa nini?
Hapo utanieleza hapo.
Si hata wengine walikufa na mimba.
Kwa hivyo mtoto mdogo ataenda motoni, si kweli?
Mtoto mdogo, acha nikwambie.
Mtoto mdogo akiwa
Wakati wewe, kwa sababu Sodoma watoto walikuwa, si wakati wa Nuhu watoto walikuwa, lakini walikuwa chini ya wazazi wao. Unaona? Walikuwa chini ya wazazi wao.
Wazazi wao.
Ya wazazi wao. Unajua kuna andiko linapiganga watu chenga. Kuna Ezekieli anasema hautachukua uovu wa nani? Wa baba. Yaani mtoto hatachukua uovu wa nani? Wa baba. Yaani inheritance inatokana kwa baba. Hakuna urithi mama anatoanga. Ndio maana hautaisikia leo ati utarithi dhambi ya mama yako. Unless, unaona, unless an inheritance tu. Ndio unaona ulikuwa Israeli, mtoto anaitanishwa kwa jina la baba. Sasa watoto katika Sodoma walikuwa, lakini hawakuokolewa, na hata wengine walikuwa bado hawajazaliwa, lakini Mungu hakungoja wasaliwe waokolewe. Kwa nini? Kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanawaongoza, ambao ni wazazi wao, hawakubali injili ya kweli, walienda wote. Sasa hii mtoto mdogo saa hizi akisaliwa saa hii, ghadhabu ya Mungu imwakwe hapa, ataokolewa? Ataokolewa. Kwa sababu ameishi chini ya dhambi ya hao wenye wanamuongoza. Kwa hiyo nataka kufikiria Mungu wa Sodoma na wale amebadilika, ama kwa sababu ni neema. Kama Mungu amesema dunia leo imewekewa tayari kwa siku kuna moto. Hiyo moto ikishuka, kwa mfano tu, hiyo moto ishuke, kuna mama ananyonyesha na ametoka kwenye usinivu. Hiyo moto itasamea mtoto.
Sasa mtumishi, unamaanisha mtoto atahukumiwa kwa makosa ya mzazi, sio?
Unaona saa hizi ukiwa na mtoto saa hii, si ndio?
Naam.
Ukiwa na mzazi saa hizi, mtoto saa hizi wa miaka tuseme mwaka moja. Mwaka moja. Ghadhabu ya Mungu inakuja kwa sababu kuna mapigo saba. Si wewe ndio unaongoza yule mtoto.
Naam.
Wewe ndio unamuongoza. Wewe ndio utakuwa unamtia katika njia. Ataenda, mtaenda na yeye.
Na mbona kuna mahali inasema kama mtu hajazaliwa mara ya pili hawezi ona ule uzima wa milele?
Sio maana kuambia mtoto aamini, ndio maana watoto hata hawabatizwi. Hii injili inaendea kwa wale watu wako na dhamiri zao. Wewe ukiwa na dhamiri yako, ukisikia injili, unalea mtoto kwa ile injili ambayo umehubiriwa. Usipomlea mtoto kwa ile ukweli ambayo umehubiriwa, ndugu yangu, ghadhabu ya Mungu inakuja, utakosesha watoto. Ukisoma 22:26 Methali inasema mlee mtoto kwa njia ya haki, atakapokuwa mzee hataisahau. Na kwa mfano hujamlea, na hiyo shida zimekupata ukiwa mdogo. Wale watu wanaoamini, wale wenye wewe ndio uko na ile uwezo, wewe ndio unafaa umwelekeze mtoto, kwa sababu Mungu amekupea na uko na dhamiri ya kujua kweli.
Sasa niko na swali lingine. Kwa sababu kuna watu ambao hawajabatizwa.
Kabisa.
Na wakati huu mtu hajabatizwa, wakati anaokoka, ataenda mbinguni. Wakati ameombewa, ameokoka, ataenda mbinguni.
Hata kuna yule mwizi msalabani hakubatizwa.
Na hajaweza kuingizwa kwa ile maji kama
Hata yule mwizi msalabani hakubatizwa. Wewe unafikiria nini? Mbona hakubatizwa? Ama unaonaje alibatizwa?
Biblia haijafafanua.
Hajafafanua.
Haijafafanua.
Ama wewe pia kwa sababu yule mwizi hakubatizwa, wewe unangoja siku ya mwisho pia.
Sasa tofauti iko wapi?
Unaona, wacha ndio mfano yule mwizi. Yule mwizi alipatana na injili akiwa kwa msalaba. Na hakuna muda mwenye ulikuwa ashuke aende abatizwe. Hakuna. Unaona? Lakini kwa mfano mwalimu wangu, nisaidie 6:3 Warumi.
6:3.
Warumi, na mniambie tuko saa ngapi? Unajua tunaweza fika hivi kumbe tuko saa 5 bwana.
6:3 kitabu cha Warumi. Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake,
tulibatizwa katika mauti yake, basi
basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake
katika tulibatizwa na yeye katika, tulikufa na yeye kwa njia ya ubatizo.
ya ubatizo.
Mtu anapobatizwa ndani ya maji mengi anaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Kwa kuamini. Lakini
Naam.
Unajua kama hujaamini unaweza ingiza kwa maji huo umeoga na utoke. Na unajua katika hii Biblia Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, yule atakayekuja atawabatiza kwa moto na roho.
Na roho.
Na roho. Sasa ile andiko kuna watu wamelitumia kwa njia mbaya haistahili.
Naam.
Kuna wengine wanapitisha watu kwa moto wanasema Yesu alisema hivi. Unaona?
Naam.
Kuna wengine wakirukaruka roho washike wanasema wamebatizwa. Lakini hiyo si sahihi. Wacha nikwambie. Kusoma Matendo ya Mitume 2:36, hebu soma hiyo sikia mwalimu wangu.
Matendo ya Mitume
2:37.
Matendo ya Mitume 2:37
Kubatizwa kwa moto ni neno. Kwa sababu neno ni moto.
inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
Inasemaje? Mioyo waliposikia neno walichomya
Mioyo yao.
mioyo yao. Yaani unapohubiria mtu aone kweli, unaona, atakapoona kweli hiyo, ndugu yangu, ndio maana anasema atakayekuja atawabatiza kwa moto na roho. Roho sasa ni nini? 6:63 Yohana Injili.
6:63.
Yohana.
6:63.
Na hii topic ya ubatizo ni kama mwalimu wangu taweza kuileta siku nyingine.
Naam.
Tuweke tofauti ya ubatizo wa maji mingi na ubatizo, na kama leo watu wanastahili wabatizwe kwa maji mingi, hiyo tunafaa tulete hiyo topic hata kama ni kesho, kwa sababu kuna mambo mengi kama watu saa hii wanastahili wabatizwe kwa maji mingi, hiyo ndio topic tutaleta kesho.
Kabisa. Naam.
Kwa sababu kuna mambo mingi katika wana wanaoamini. Wenye wanasema watu hawastahili kubatizwa kwa maji mingi siku ya leo, ukimwamini Kristo ushabatizwa. Sasa tutaangalia vitu kama hizo. Unajua sisi wanga hatuhukumu dhamiri ya mtu. Hapana. Hebu soma.
Inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Anasemaje? Roho ndiye itiaye uzima. Twende.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho.
Ni roho. Kumbe maneno ya Yesu ni nini?
Ni roho.
Maneno ya Yesu ni roho.
Ni roho.
Na Yohana alisema atawabatiza kwa moto na nini?
Na roho.
Maneno ya Yesu ni roho.
Roho Tena ni uzima.
Ukisikia maneno ya Yesu ndugu yangu, unakisikia maneno ya Yesu, yale maneno yanakubadilisha. Ndio maana alisema endeni ulimwenguni mote mhubiri Injili.
Mhubiri Injili.
Unapohubiri yale maneno yanapopandwa ndani yako, utakuwa unafanyika kiumbe kipya.
kipya.
Sasa usifikiri ati kwa moto na roho mtu anakuja na moto akumwagilie ndani. Hapana. Na moto, kitu ya kwanza, moto inaashiria neno. Huko acha nikwambie, ukikubali hii neno la kweli, hakuna mtu mwenye, watu wengi mtachukiana. Watu wengi mtachukiana. Naona?
Naam.
Hebu mpe mai.
Sawa, hiyo nimekubali. Sasa niko na swali lingine. Nauliza maneno inahusu ndoa.
Naam.
Wakati ndoa ya kanisani na ndoa ya kawaida, hizi ndoa zote zinakubaliana na sheria za Mungu?
Kwanza unaelewa ndoa ni nini maana yake?
Naelewa ndoa ni nini.
Unajua Mungu anaanzianga wapi kusema hii ni ndoa?
Naelewa ndoa ni kati ya mwanamke na mwanamume.
Sasa wacha nikwambie ndugu yangu, ndoa ya kanisani na ndoa ambayo si ya kanisa.
Naam.
Kuna wale wa ndoa na hawajaienda kanisa. Na Mungu anasema hiyo ni ndoa. Sababu Mungu hahesabu kwenda kanisa ati mmepatana huko, hiyo ni ndoa. Unaweza enda kanisani mpatane kwa unafiki. Mlienda kupatana lakini ni shida. Unaona? Hasa Mungu anahesabu hivi, yule ambaye mkianza kuingiliana hivi, Mungu anasema hao wamekuwa mwili mmoja. Hata wewe saa hii, hao wanaume, ndio maana waambia neema ya Mungu watu wanaitumia vibaya. Ule mtu mwenye uliingilia wa kwanza inafaa ndiye akuwe mke wako kulingana na maandiko. Yule mwanamke ulivunja ubikira ndiye alifaa kuwa mke wako. Sasa yuko na yeye ama umekanyaga kanyaga karibu saba na bado hujapata. Bado unasema na hii maembe ni kama ni mbichi. Una test maembe kama ni mbichi kwa kuuma. Hadi lazima nifinye finye nione kani imeiva. So ngoje siive tu uende uchukue moja.
Kwani utaona hii imeiva? Ati lazima nichune chune kwanza. Endelea kuchuna, mtapatana na Mungu huko mbele. Sasa ndugu yangu, ndoa Mungu anahesabu ndoa wakati mnaingiliana. Alafu kuna wengine wanaingiliana kwa kujua kweli. Unaona? Si ati ndoa ndiyo ijulikane kuwa ndoa tumefanyia kanisani. Hapana, kuna wale walioana kama hawajui kweli. Wakati watajua kweli hawaachani kwa sababu ni ndoa ilikuwa sama ilikuwa. Sasa lazima uelewe ndoa maana yake nini. Uone kuna watu wanafanya ndoa kanisani na kesho wanaachana. Kwa sababu gani? Na wamefanya wanasema mbele za Mungu. Ulikuwa unasemaje?
Anasema hivi, kwa hivyo kama umefanya ndoa pale kanisani na mwingine amefanya ndoa ya kawaida, ama ameoa kwa giza, mwingine ameoa pale kanisani, au
Uwezi oa kwa giza wakati umejua kweli. Unaona? Wakati umejua kweli itabidi ufuate utaratibu. Si kama yule mtu mwenye kwa giza. Unaona? Kuna watu wako kwa giza hawajajua kweli, wanaoana ovyo ovyo tu kwa sababu hawajajua kweli, hawajajua kweli. Lakini watakapooana wakiwa kwa giza, wakati watajua kweli, hawapasi kuachana. Kwa sababu ni ndoa, Mungu tayari anajua hiyo ndoa, hiyo ni ndoa. Ndoa sio ile ya kanisa tu, hapana. Ndoa wakati unaingilia mwanamke, Mungu anahesabu au amekuwa mwili moja.
na basi kama ni hivyo, mbona wachungaji kuna hiyo sheria wanawekewa lazima uoe ile ndoa ya pale kanisani
Unaona, ukiwa ndani ya kanisa, si umejua kweli?
kama ni mwili mmoja?
Ngoja kidogo. Wewe ukiwa ndani ya kanisa, si umejua kweli? Si ndio? Sasa ukiwa ndani ya kanisa, ndugu yangu, umejua kweli, haustahili tena uende ufanye vinyago huko nje. Unastahili uoe kulingana na utaratibu wa maandiko. Wachana wale wa nje. Wale wa nje bado nuru haijawafikia, wacha wafanye. Wakati nuru itawafikia, Mungu atawabadilisha tu, lakini watakaa kwa ndoa yao. Hiyo ni Biblia inasema. Unajua ni muda, ni maana sijagusa maandiko.
Kwa hivyo unaweza oa kwa giza na bado ukuwe wewe ni mtumishi wa Mungu.
Kabla haujapata nuru, unielewe. Kabla hujapata nuru, unaweza oa tu kabla hujapata nuru, ndugu yangu. Lakini wakati unapata nuru, Mungu anasema msiwachane, sababu hiyo ni ndoa.
Okay.
Lakini si wewe, kwa sababu mimi saa hii nimejua kweli. Kama singekuwa nimeoa, kwa sababu mimi nilioa. Kama singekuwa nimeoa mimi, si ndio?
Ndio.
Nimejua kweli.
Naam.
Niendange na huko nje, nitakuwa nimekosea.
Utakuwa umekosea.
Nitakuwa nimekosea. Kwa sababu lazima nifuate utaratibu wa Biblia na niko kwa Mungu. Mungu anasema mambo ya dunia tuachane nayo. Ukiwa kwa Mungu, fuata utaratibu wa Mungu. Wale wa dunia wale wanafanya pasipo ile kweli. Siku yao itafika tu. Kama watapata kweli, Mungu atawasaidia wakae kwa hiyo kweli, lakini hawaachani. Enda usome Wakorintho wa kwanza 7, usome mpaka 14, itakusaidia. Na usome Malaki 2 mstari wake wa 14, pia itakusaidia. Na ndio usome ndoa ya Isaka. Isaka I think ni Mwanzo 26 ama si 20 ngapi? 26, pia itakusaidia. Utaona vile ndoa zilikuwa zinafanyika. Na uangalie pia Samsoni, Waamuzi usome 15, 16. Utaona kuna utofauti gani.
Sawa. Sasa nikimalizia, kuna swali imekuwa inatatiza watu wengi. Tunaamini Mungu aliumba Adam na Eve na duniani hakukuwa na mtu mwingine. Inaweza kuwa kuna watoto wengine walizaliwa ni Adam and Eve hawajataka kwenye dunia.
Unajua kuna wanafilosofia wanasema Adam si mtu wa kwanza na Eve si mtu wa kwanza. Ati mwanamke wa kwanza kuna watu wanasema alikuwa anaitwa Lilith. Lilith, lakini hawana proof. Ukisoma katika maandiko yote Biblia inasema tu mtu wa kwanza Adamu. Unaona? Hakuna mahali inasema mama yetu Eve. Hakuna mahali inasema mama yetu Lilith. Sasa wanafilosofia wamekuja na mambo mengi. Na usipochunga, sasa ukienda kwa page fulani inaitwa The Monks, Ukienda usearch pale utapata mafundisho yako pale ya ajabu ajabu.
Sasa kini
Sasa hata swali, kama walikuwa kwa hii dunia walienda wapi? Hiyo ndio swali pia ujiulize, kama walikuwa generation yao ilienda wapi?
Unaona? Lazima pia tujiulize vitu kama hizo.
Sasa walipo Adam and Eve walipojaliwa watoto wawili ambaye ni Kain na Abel.
Kaini na Abel. Naam.
Sasa tukiendelea tunaambiwa Kain
Akamuoa Abel.
alikuja, hiyo inafahamika, lakini tunaambiwa Cain alikuja akapata familia akaoa.
Akaoa.
Sasa huu mke wa Cain alitoka wapi? Hiyo tatizo.
Oh. Mke wa Kaini alitoka wapi?
Manake duniani hakukuwa na watu wengine.
Kabisa.
Naam.
Wasemaji, hebu si Mwanzo 5:3, hebu soma hiyo tusikie.
Mwanzo 5:3 inasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Anzia 1. Twende.
Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Twende. So unaona Mungu wa Biblia inaripoti kwamba hiki ndio kizazi cha Adamu. Hii siku ile Mungu aliumba mwanadamu.
Mwanadamu Adamu.
Mwanadamu wa kwanza aliumba nani?
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Kumaanisha ukiita Eve Adam siko sawa?
Kabisa.
Ukiita Adamu Adam iko sawa?
Kabisa.
Iko sawa. Sasa hapo ndio kuna shida. Na hiyo kitu tutakuja tuangalie pia siku nyingine.
Naam. Siku ile walipoumbwa
Unajua mwalimu wangu hilo andiko, Mungu akamuita, akaita mwanadamu, akaita watu kati Eve na Adam, akawaita jina lao Adamu.
Adamu,
Sasa watu wanashindwanga ati hapo mwanzo kulikuweko neno, neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa wanashindwa kuelewa. Tutakuja tuoanishe, kwa sababu Mungu anasema tutamtambua kwa kuziangalia kazi za na kazi yake ya kwanza ni ya uumbaji wa mtu.
kazi zake.
Lazima tuchunguze. Soma kwanza.
Inaendelea kusema,
Nasemaje?
Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Safi. Akazaa mwana. Akaita mwana, akamuita Kumbe baada ya Kaini na Abeli, Mungu Adam pia alizaa nani?
Jina lake Sethi. Sethi.
Alafu
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake.
Akazaa wana waume Sasa hao wanawake wenye alizaa wengi ndio Kaini alitoa hapo bibi.
na wake. Naam.
Hapo ndiye alioa. Mpe maiki.
Kwa hivyo alitoa mke
Alitoa mke pale kwa sister yake. Lakini baadaye baada ya watu kujazana dunia ikajaa, Mungu akapiga marufuku hizo vitu akasema msiingiliane kwa sababu watu wamejaa. Wamejaa.
Kwa hivyo alioa mtu wa damu moja.
Alioa sister yake.
Of which ni makosa, sio?
Sasa hebu nikuulize, watu hakuna. Watu wamesaliwa, si ndio? Watu hakuna, si ndio? Ungekuwa Mungu ungefanyaje? Ama ungekuwa wewe Kaini ungefanyaje?
Sasa wakati mtu anaokoka anatolewa ile dhambi ama
Wacha nikwambie, mbona mwalimu wangu 17:30 Matendo ya Mitume.
17:30.
Matendo ya Mitume. Alex, umepata pesa ya mafuta kweli? Ni ngapi umepata tafadhali ndugu yangu? Ni ngapi? Harakisha bwana, naye masaa.